Hatimaye tunasonga mbele katika sehemu ya pili hii hapa, kitu nakiita Undercover mzigoni kama kawaida in the King can kill. Mzamini mnono sehemu ya mtaalamu anaweza kumuita La Baba Studio, mzee wa kusambaza upendo. Anapatikana pale Moshi Kilimanjaro mjini. Anahusika na masuala ya kuweza kukodi vyombo vya music pamoja na MC. Unajipatia memory card, flash disk, lakini pia bila kusahau anaweka window katika kompyuta pamoja na PC. Zungumzia pia laptop. Unajipatia headphone kama kawa, USB. AV zile za deki pia zinapatikana, remote na vifaa vyote vya umeme ikiwemo extension cable. Kazi ni kwa kuweza kumsaka mtaalamu, anaweza kumuita La Baba Studio. Mitungi yote ya gesi pia katika ofisi zake inapatikana pale. Ana matawi zaidi ya 4. Unapata huduma Tigo Pesa, M-Pesa. Unajipatia huduma kupitia Luko, DVD, VCD, MT pamoja na sleeve. Ni mkali kati ya wakali. Movie zote zinapatikana kwa bei jumla na rejareja, zikiwemo za Kichina, Kizungu kama kawa, Korean, Filipino, zile za Kihindi sambamba na za Kijapani. Ni La Baba Studio. Fika ujipatie huduma safi kwa bei nafuu. Unawezekana kuweza kumpata Instagram ukiandika La Baba Studio, Facebook unaandika La Baba Boy Studio. Ni pale Moshi mjini, Pasua sokoni. Ofisi ya kwanza niko mahali inapopatikana, pili ni Matindigani, ya tatu Singa Kati na nne ni pale Mabogini. Twende sawa katika sehemu ya pili. Here we go baby. Ni Undercover, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya pili pale tulipoweza kuishia. E bwana, kilichotokea kiliweza kumuuzi sana Mr. King, kumpoteza mtu ambaye angeweza kumtengenezea pesa nyingi. Mtaalamu wa kuweza kutengeneza madawa ya kulevya anasema ni upuuzi, ujinga huu. Wanamgeukia Dalo na kuweza kumshikia basola. Zungumzo nani?
快递员，
Anasema yule mpumbavu alikuwa anahitaji kuweza kuniua bila kosa lolote.
我赔我没法。他们的。
Sasa mimi kazi yangu ni muuza magazeti, alikuwa na lengo la kuhitaji kuweza kuniua. Huyu ndio tuliweza kumkuta pale mheshimiwa katika ile ajali. Kitambulisho inaonekana kwamba kweli ni muuza magazeti. Sasa Mr. King karudi moja kwa moja katika ngome yake, ana hasira kishenzi, akaona mtu huyu kuweza kufa kwamba uzembe utakuwa umesababishwa na vijana wake. Sasa hasira zake zote ni kwamba anahamishia kwa vijana, umekaa kaa kindezindezi, lazima akuue. Hataki vijana wapumbavu. Kijana mwenye faida kapoteza maisha. Hao waliobaki hapa ni kula na kunya tu. Pumbavu sasa hawana bahati. Mr. King kachanganyikiwa. Kabakiwa na mwili tu, maiti, kaa bosheni. Na walipa?
老张去你看了吗？
Unaona faida gani hapo? Piga chuma.
还要你，
Na wewe. Ataua wote. Mpenzi wake amekaa kimya, taza katulia.
猴哥，
Bwana Chenga alifuatwa na kijana wake ambaye mheshimiwa amejaribu kuweza kupeleleza, nimegundua yule kijana ni nani.
你确定？
Unamaanisha nini? Yule kijana ambaye ni muuza magazeti. Lakini pia taarifa nilizoweza kuzipata ni kwamba Jiang Shengfu amepoteza maisha.
差一步，
Alishangaa mno. Sasa kama amepoteza maisha, tulichokuwa tunaweza kuhitaji hatuwezi kukipata tena.
得到了老姜，
Na itaweza kuleta vita kubwa sana kati yangu mimi pamoja na Mr. King. Sijajua nitafanya nini.
事实胶皮。
Hizi ndizo ndoto zangu.
猴哥，
Upuuzi huu.
不要要多，
Faida yetu ni ipi? Lengo lilikuwa ni kuweza kumpata yeye.
以后谁要再跟我称兄道弟，
Hampo makini na kazi yenu mnaweza kuifanya. Niliwaambia mnapaswa kuweza kufika mapema.
所有人滚下来！
Nauliza mna faida gani nyinyi? Shuka wote chini. Taza akajua hapa ni balaa. Wewe. Taza mama. Wewe. Tafadhali ndugu yangu, naomba usio kaweza kuniua. Mimi sifahamu chochote. Naomba usaidie maisha yangu.
你是老张带过来的，
Ulisema kwamba ni ndugu yako na unafahamu kila kitu kuhusiana naye.
什么都不知道。
Lakini kumbuka mimi sio sababu yeye kuweza kufa.
说啊，从现在开始，
Je, ni nani atakayeweza kunisaidia mimi katika kazi yangu? Ikiwa tayari kashaweza kupoteza maisha, ni yupi akuweza kunisaidia?
Taza kutokana na uoga na hofu ya kuweza kuondolewa maisha yake. Zungumza, nimekwambia, ongea utakufa. Kapigwa risasi pembeni. Ambia ndugu yangu niko tayari. Niko tayari kuweza kufanya kazi ambayo unahitaji. Nitafanya chochote kile kutimiza kile ambacho alikuwa kiweza kitaka kwa Bwana Chang.
我什么都给你，你做不出来的，你赶紧死吧！
Uoga ukamfanya Taza kuweza kukubali na kusema yuko tayari kutengeneza madawa ya kulevya kwa sababu kwa kiasi fulani alishaweza kufanya hiyo kazi kwa muda mrefu na Bwana Jang, kwa hiyo anaweza akapata hiyo formula na kuweza kuwatengenezea chemical ili maisha yake yaweze kusalimika. Alikubali kwamba ile kazi ataifanya. Mr. Chen kachanganyikiwa. Anaona mipango inafeli. Sasa madawa ya kulevya ambayo anajaribu kuweza kuingiza sokoni hayana soko kubwa. Kwa lazima aweze kumpata mtaalamu ambaye ataweza kutengeneza ile grade 1 kwa sababu kuweza kuteka masoko ya kimataifa. Dogo anasema kuna jambo ambalo nimeweza kulifahamu mheshimiwa, ulitambui.
但是任天华也失去了老家，
Na hili liliweza kunishtua kidogo.
平了。我们的市场很有可能又回。
Kwa sababu kifo cha mtu huyo anaweza kumuita Bwana Jang. Na mimi niliweza kusababisha ni yule kijana ambaye ni muuza magazeti, lakini ukiangalia USB utajua kijana ni nani au alikuwaga nani.
走，
Kuna siri gani? Anasema ni background ya maisha yake.
把我给老姜打那1000万，马上给我追回来。好，对了，也包括之前我打给他。
Naomba uweze kuwa makini na uweze kunipa taarifa zote zinaweza kuendelea kuhusiana na Mr. King. Kila kitu ambacho anakifanya, naomba unipatie hizo taarifa, kwa sababu kila hatua anaweza kuipiga yuko mbele zaidi yetu. Taza anakubali kuweza kuingia kwenye kazi, lakini kwa masharti maalum kaweza kupewa siku 2. Kama ataweza kuleta majibu kamili atakuwa amekufa.
老姜已经，
Ya ndani ya siku 2 kama hiyo kazi haitoweza kukamilika, akatengeneza kile ambacho kinahitajika na Mr. King, naye pia akapoteza maisha.
我都不知道。
Sababu kama unasema ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu kwa muda mrefu na ulikuwa ukiweza kumpa kampani kwa kila kazi alikuwa akiweza kuifanya, formula ya utengenezaji wa hiyo chemical ama cocaine utakuwa unaijua.
我真的做不出来。
Lakini alichoweza kuomba ni kwamba hana uhakika kwa asilimia zote. Uwe na uhakika usio na uhakika, maisha yako ni kwamba hayana guarantee. Guarantee ya maisha yako itapatikana pindi ukiweza kunipatia ninachokihitaji.
时间
Siku moja ikikatika, maisha yako na yenyewe pia yametoweka kama utaweza kunipatia jibu.
90%。
Kwa hiyo ana siku moja anaweza kupata tena, sio siku mbili. Siku moja. Wakatoka na kuweza kumpisha aendelee na kazi. Siku moja inatosha. Mr. Cheng akachukua USB na kuweza kuweka katika laptop kutaka kujua background ya bwana mdogo anaweza kumuita Dalo. Inasemekana kwamba alishakuwaga ni askari wa polisi ambaye ni staff, kwamba kuna makosa ambayo alishaweza kuyafanya akafukuzwaga kazi ya askari wa polisi. Na hapa mzee mzima akapata jibu kutokana na shambulizi bwana mdogo aliweza kulifanya lilikuwa ni la hatari, sio mgeni katika masuala ya kuweza kutumia silaha. Kwa hiyo akapata background ya Dalo kwamba alishakuwaga ni askari wa polisi, kwa sasa ni staff. Aliamua kufunga safari mpaka katika kampuni inaweza kuhusika na utoaji wa magazeti.
而且是他。
Yule kijana aliweza kumvutia na anahitaji kuweza kufanya naye kazi, sababu anaona kazi ya kuweza kusambaza magazeti kwa sasa haiwezi kumsaidia kimaisha, lakini akipata mashine ya kazi kama hii atamsaidia katika mambo yake. Alimfuata tajiri pasipo kuongea sana, alitoa kiasi cha pesa akisema ana shida na huyu kijana.
万美金。
Kwa hiyo ni pesa naweza kumlipa kwamba kijana mimi nina shida naye. Dalo akashangaa, lakini alitabasamu tu na mazungumzo naye kidogo. Mazungumzo gani hatukujua.
东达
Sasa wakati huo kupanda pili ndani ya serikali ya China
某化学研究所
ilikuja kuweza gundua kitu kimoja kuhusiana na mtu ambaye naye pia ni mtaalamu katika masuala ya chemical. Ni mambo ambayo ameshaweza kuwasomea kwa muda mrefu sana. Yaani wanapeleleza kuweza kumjua Taza yuko vipi. Kamanda ndivyo anavyoweza kusema. Lakini Taza wakati yuko katika ile kazi, kichwa kikawa kinamuuma sana. Inaona kwamba sio pendekezo lake kuweza kufanya ile kazi. Ila inaonekana ana ujuzi na uwezo mkubwa sana kuweza kutengeneza chemical tena kuliko mtu yoyote. Ila alikubali haraka haraka kwa sababu ya kuhofia maisha yake.
Ila hapendi kutengeneza comic chemical na ikaweza kuingia moja kwa moja kuanza kutumika sokoni. Leo baada pale ilitoka akaja moja kwa moja simu hii. Hapa ni kama nyumbani. Aishi na jamaa yake. Lakini vile vile ni hoteli na pia unafanya massage. Tulia hapo hapo. Kigeuka na kufetua ubongo.
老这么玩，
Acha utani wako wa kifala basi jamaangu.
我不这么玩，你能
Na kilichokuleta muda kama huu hapa nini?
你把你
Sasa mimi kuweza kuja hapa, je, kuna swali la kuweza kuuliza kwamba nimekuja kufanya nini?
鬼呢？
Hapa nakuja na kuweza kuondoka saa yote na muda wote. Kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwangu, kuna shida yote. Taza akakubali kuweza kufanya kazi, lakini ni tatizo. Kapewa siku moja. Anatafakari kuwaza na kuwazua, akapata wazo. Hatujamjua Taza vizuri ni nani, lakini kitu anakiita undercover. Hapendi ya mazingira. Hapendi kutengeneza kokeni, anatoka nje anashangaa kuna bodyguard. Yaani analindwa. Sija kaenda mahali yote, kuna shida gani? Sijisikii vizuri kiafya. Nahitaji kutoka kidogo kwa sababu ya kuweza kwenda kuchuachua mwili. Ndipo nitaweza kupata usingizi mzuri. Kwa hiyo nataka aweze kwenda sehemu zile za massage. Kaambia subiri nimpigie bosi simu, kama atakubali nitakupeleka. Mr. King akapigiwa simu na kijana wake karibu. Ndio, kuna nini? Taza anasema kwamba mwili wake hajisikii vizuri, kwa hiyo anataka aweze kwenda kufanyia massage. Vipi? Mwambie ache upumbavu, asije akaweza kutumia mbinu za kijingajinga kutaka kukimbia kama ilivyokuwa mwenzake, maana nitamuua. Okay. Hakikisha unakuwa naye makini, usije ukamwacha hata dakika moja. Na akijaribu kufanya puzi yote, tandika risasi na uue. Mpeleke anapotaka. Taza kuhitaji kutoka kuweza kwenda kufanya massage. Ana sababu. Baba. Vinywaji gani hivi baba? Ni piwa hii ama kiss of death? Maana ni busu ya kifo, kitu kali namna hii. Nisema pigwa moyo na dundia outside.
生茶就得烫着喝。
Kwa kipindi kama cha baridi na usiku kama huu, ukiweza kupata shoti moja kama hiyo, nafikiri itakufanya kuweza kujiona kwamba umezaliwa upya katika ulimwengu. Ushaanza masomo yako ya kitaira taira. Nataka niweze kukupa dili moja. Nimepata moja ya bosi, na huyo bosi ni kwamba anahitaji kuweza kufanya kazi na mimi.
做买卖
Wanamuita Mr. Cheng. Hivi ndivyo alivyoweza kukutana kuweza kuzungumza na Dalwa.
给你
Anasema historia ya maisha yako nilijaribu kuweza kuiangalia kwamba kipindi cha nyuma ulishakuwa askari polisi. Sijajua nini kilichoweza kutokea mpaka ukaweza kuachana nayo kazi.
卖的是地。
Lakini anasema kwamba ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya rushwa. Kwa hiyo alikamatwa kwa issue hiyo. Baadaye akawa ameweza kufukuzishwa kazi ya askari polisi, ndio maana akaamua kuweza kuanza biashara nyingine ya kuweza kujitegemea kwa kuweza kuuzauza magazeti. Sasa unafikiria nini ndugu yangu? Je, hili swala ambalo unaweza kulifanya unafikiri kabisa kwamba ni sahihi? Kwamba mtu uliweza kumpata ni mtu ambaye anawezekana kuweza kusaidia juu ya mambo yote anaweza kuyataka?
一个
Na pindi je akija kuweza kuhisi tofauti na vile mimi ninavyoweza kufikiria, akaja kuweza kutambua ukweli siku moja, nini kitakachoweza kutokea? Uone maisha yako yataweza kuwa kwenye hatari?
行动，见机行事。不过你已经成功的
Kwa sababu inabidi uweze kuwa makini kwa kila kitu ambacho nakifanya. Huyu ni jamaa yake wa karibu sana na watambuana kwa muda mrefu. Jamaa alishakuwaga ni mwanajeshi, lakini kwa sasa ni staff.
把两大
Hapa ndipo anapoweza kuendelea na maisha yake taratibu kama kawaida. Bangkok wakaona maisha ni fresh, chochote unachoweza kukifanya Bangkok basi mambo yanakwenda, kwa sababu kuna biashara nyingi nyingi ndogo ndogo zinazoweza kufanyika kama huku kwetu tu. Sasa Taza akawa ameweza kuchukuliwa kuletwa sehemu ya kuweza kufanywa massage. Ase, nimekuja na mteja wangu hapa, anataka aweze kufanyiwa massage. Mwambie achague hapo mtu gani ambaye anataka aweze kumfanyia massage, kwa sababu kuna kuwepo na bodi ya wataalamu wa kuchuachua. Kwa hiyo unachagua namba gani? Alimchagua huyu namba 18 ambaye ni wa kiume, lakini inasemekana kwamba amekuwa ni ajabu huyu. Kwa nini kamchagua mwanaume angali wanaume wengi wanaokuja kuweza kufanywa massage wanachagua wanawake? Lakini kumchagua mtu huyu ana sababu. Na kama unavyoweza kumwangalia Taza, anachezesha vidole kama kuna signal fulani anaweza kuitoa kwa mtu huyu. Taza huyu mtu anamjua. Na jamaa kama vile inaonekana anamchua, lakini kuna mazungumzo fulani anaweza kuendelea kupitia ishara za vidole. Na mpambe pembeni hajui chochote. Taza nafikiri Naye pia kuna sababu kubwa sana iliweza kumleta hapa, tofauti na vile tunavyoweza kumwona. Kuna siri tunaweza kuijua ya Taza, tutaijua
行行行，这块不要，
kwa sababu kwa Dalwa tayari tumeshaweza kupata background yake kwamba alishakuwa ni askari polisi.
胳膊。
Sasa hatuna uhakika kwamba kweli alifukuzwa hiyo kazi au ni zuga kuweza kudanganya kwa Mr. Cheng kwamba kaja kama mpelelezi, kwa sababu kitu anakiita undercover, mpelelezi, askari wa polisi ambaye ni mpelelezi. Lakini unavyokuwa mpelelezi askari wa polisi, sometimes polisi wote ambaye ni spy, basi spy naye pia anakuwa ni criminal. Sababu unavyokuwa mpelelezi ina maana kwamba kuna baadhi ya matukio ya kihalifu nayo pia utayafanya ili kutengeneza uaminifu kwa mhalifu ambaye unamtafuta na kutafuta nafasi ya opportunity ya kuhitaji kuweza kumkamata. Kwa hiyo sigino nyingi zikawa zimeweza kutembea hapa, mazungumzo hapa na pale kati ya Taza na ujamaa. Dalo wakati naye anatoka baada ya kuweza kumwaga jamaa yake kuelekea zake nyumbani kujipumzisha. Usiku wauni ni wengi sana. Mkale akawa anamsindikiza kwa macho, lakini ghafla anatokezewa na watoto wa mbwa. Wea! Kamfinya mmoja, chapa wapi? Bomba zikamfuata. Tulia! Mkale naye akaenda kuchukua kwake kuweka target, kama akimzingua msela wake, anamwaga ubongo wote.
动作再快有子弹快吗？
Ona jidai shujaa katika mtaa wa watoto wa mbwa.
我们是谁？
Toa kila ulichokuwa nacho, mpumbavu mkubwa wewe. Tembea mbele. Na wao wanawaiwa pale pale na vijana wa Bwana Cheng, kumbe walikuwa hawako mbali. Wakawa tight hao mbarara. Ni wauni lakini ni wauni njaa kali. Vibaka wadogo wadogo wa kuweza kuiba wallet.
你们是谁？
Hawakuwa na shida nao sana. Na tujue sisi kina nani? Unataka kufa? Umepewa nafasi ya kuweza kuishi, kaa kimya. Hatuna shida na nyinyi, ondokeni hapa. Gari ya bosi inafika. Unajua bado ya kuweza kukubaliana na Mr. Cheng kumbe yuko tayari kuweza kuifanya kazi naye ama yupo tayari kuweza kufanya kazi naye. Ila kashatambua kila kitu kwamba Mr. Cheng biashara anazoweza kuzifanya ni mafia, anafanya biashara za kiharamia.
笑啊！
Yaani watu wenye nguvu ya pesa mpaka serikali ya Thailand wameshaweza kuitawala. Ndio maana serikali ya China inajaribu kuweza kutumia undercover kwa sababu hawa ni waasi, ni magaidi wameshaweza kukimbia serikali ya China, wamekimbilia huko Bangkok. Sasa huko ndo wanafanya uchafu wa kutisha, sababu serikali ya huko haiwezi kuambia kitu. Wanatumia nguvu ya pesa waliokuwa nayo.
你知道你得罪的，
Kwa hiyo serikali iko chini yao, wako juu ya sheria, above the law.
我伤了他。
Ambia ndugu yangu, mimi kuweza kusaidia, nataka niweze kuambia kitu kimoja tu, kukuweka wazi. Ikiwa bosi wangu amekubali na anahitaji kuweza kufanya kazi naye, ila kamwe katika maisha yangu unapokutana na mimi, amini kwamba sikupendi wala sikuamini hata kidogo. Sawa? Na lote baya itakaweza kutokea kwa Mr. Cheng, nitadili na wewe. Mr. Cheng akaja akamwambia hapana. Unachokizungumza hakileti maana yote.
再说这里的情况，
Huyu hawezi kuwa ni mtu mbaya. Bali muda si mrefu huenda mkaweza kuwa ni watu wa karibu na kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
大陆啊，
Dalo, nimekuja tena hapa kwako.
身手和你的为人
Hii ni kuweza kuonyesha kwamba ni kiasi gani nakuhitaji.
一点相
Na ndio maana nimejaribu kuweza kuweka vijana kwa ukaribu sana, kuweza kukulinda wewe kwa kila hatua unaweza kuipiga. Yale mazungumzo jamaa yako yuko juu anatabasamu.
他的事情
Akisi jamaa watakuwa wameweza kuingia mkenge kwa mtu ambao anahitaji kuweza kufanya naye kazi alafu hawamfahamu vizuri.
敢欺负
Lakini jamaa juu inaonekana anamjua vizuri sana Dalwa. Anafikiri huenda Dalwa yote ni katika mbinu na harakati za kuweza kudanganya ili kupata nafasi ya kuweza kusambaratisha magenge ya kiuni kimya kimya.
情愿的，
Huyu jamaa ni undercover na amedanganya kuweza kusema kwamba eti yeye ni askari wa polisi ambaye tayari alishaweza kufukuzwa ile kazi kwa masuala ya rushwa.
我的保护。
Kwa hiyo kazi ni kwao, kama utakubali kuweza kufanya kazi na mimi nifuate. Kama uko tayari poa. Akaambia sikiliza mheshimiwa,
瞧得起我，我跟
nimeshajua lengo lako ni lipi, na ni kweli kwa kiasi kikubwa umeweza kunisaidia. Kazi niliyokuwa nikiweza kuifanya haiwezi kukidhi mahitaji yangu kuhusiana na watu wa karibu niliokuwa nao. Nahitaji kuweza kuwa na maisha mazuri. Sasa kama unahitaji kuweza kuwa na maisha mazuri, nifuate. Tuanze kazi. Kwa Dalo akakubali kuanza kufanya kazi na Mr. Cheng. Aligeuka akamwangalia msela wake. Mambo yanaonekana ni mukide. Mpango umekwenda kama ulivyokuwa ukiweza kutakiwa. Sasa vipi kuhusiana na Taza? Hii hapa kumbuka ni sehemu ya pili Ya mashine unaweza kuita undercover. Ripoti zilikuja kwa upande wa pili kwa kamanda kwamba mheshimiwa, kwa kiasi fulani tumefanikiwa. Wamefanikiwa nini siwezi kujua. Ukitaka kujua zaidi usikose sehemu ya tatu ya moto mkali wapo unaweza kuita Undercover. The King, sina la ziada. Kumbuka hii inapatikana Full Respect Family na sio kwingineko. Sambamba na wale maagent wa mkoani wanawezekana kuweza kupata huduma safi kama hii hapa. Undercover, askari wa polisi mpelelezi. The King ni kwamba sina la ziada katika sehemu ya pili, lakini usibanduke wala kubonyeza kidude. Tulia hapo hapo ulipo ili kujua ni yapi atakayeweza kujiri katika sehemu ya tatu. Ni pale Kariakoo, mitaa ya Agrey, karibu na Mkombozi Benki ndiko mahali tunapoweza kupatikana, sambamba na pale KKT maeneo ya Masasi. Pia unakutana ofisi ya pili sambamba na meneja mauzo Hussein Hussein the Lost Boy. Atakupatia huduma kama hizi bila tabu kupitia WhatsApp online. Linki pia inapatikana. Inawezekana tu kuweza kutufollow moja kwa moja kwa namba za ofisi ama namba zangu mimi mwenyewe binafsi. Namba za ofisi ni 0769010172, lakini kumpata The King mwenyewe ni kwa 0753163934. Hapo nitakupatia chochote kile ambacho nakihitaji. Tusonge mbele katika sehemu ya tatu. Bye bye.